Tusije tukaangukia ilikoangukia CCM. Tusije tukanyamazia rushwa kwenye uchaguzi. Kwenye chama chetu kuna mwongozo wa chama katika kanuni za chama chetu, kwenye katiba na kanuni zetu kuna kanuni specific inayopiga marufuku rushwa, matumizi ya rushwa katika uchaguzi. Inapiga marufuku matumizi ya rushwa katika kampeni za uchaguzi wa ndani ya chama. Nafikiri wanachama wetu na viongozi wetu na wafuasi wetu na watu wanaotupenda na wanaopenda nchi yetu wanahitaji kutusaidia kuhakikisha kwamba huo mwongozo tuliojiwekea sisi wenyewe unakuwa enforced. Tunaanza kuwa na hofu ya kutamka neno rushwa. Sisi ambao tulipata umaarufu mkubwa kwa kusimama na kupiga rushwa vita hadharani. Kunaanza kuwa na hofu ya kutamka neno rushwa na kuikemea hadharani. Sisi ambao tumekuwa victims wakubwa wa rushwa za CCM. Katika historia yetu makatibu wetu wakuu watatu wamenunuliwa na CCM. Makamu wenye viti wetu wawili wamenunuliwa na CCM. Manaibu katibu wakuu kadhaa, wawili nao wafahamu mimi, wamenunuliwa na wawili watatu wamenunuliwa na CCM. Wabunge wetu idadi kubwa tu, madiwani wetu, viongozi wetu mbalimbali wamenunuliwa na CCM. Sisi tumekuwa victimized na rushwa za CCM sana. Never be allowed to lose our voice kupiga vita rushwa. Na waomba mtusaidie. Nafikiri we should give mwenyekiti a little break. Wakati sisi tunakamatwa, ile Jumapili, sisi tulitangulia, mimi na katibu mkuu na wakati usiku ule tunavamiwa na yote yale yanatokea, tayari kulikuwa na maneno kwamba yuko wapi, alijua kwamba haya yatatokea, ndio maana hakuja. Unanifahamu? Amewasakizia wengine ili yeye awe salama, wenzake wapigwe. Kuna mahali nimeona message mahali fulani inasema alitu set up.
Kwa hiyo kama asingekuja ni kwa sababu alitu set up, ni kwa sababu alijua. Kwa hiyo angeshambuliwa sana. Amekuja na mimi nafikiri it was the right thing to do. Amekuja vile vile sasa anaambiwa wewe jenerali, kwa nini unaenda mstari wa mbele? It is a case of damned if you do, damned if you don't. Nafikiri we should give mwenyekiti a little break kwenye hili. Kuna wakati katika mapambano ambapo inabidi the general staff iende mbele. Kuna wakati inabidi wakubwa watangulie. Kama tusingekamatwa sisi wote, mwenyekiti, makamu, katibu mkuu, mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa kanda, kama tusingekamatwa sisi, nina shaka kama level ya condemnation nationally and internationally ingekuwa kubwa kama hii iliyotokea. Kwa hiyo wakati mwingine majenerali wanakwenda mbele ili kuongeza profile na kuongeza intensity ya mapambano. Nafikiri kwa mahangaiko yetu ya Jumapili na Jumatatu, profile ya mapambano yetu imekuwa kubwa sana kuliko kama tusingepitishwa kwenye hicho kitanuru cha moto cha siku mbili. Kwa it was the right thing, I think, mwenyekiti kusafiri ili aje kuwa pamoja na sisi, na kwa hiyo kuongeza pressure ya kisiasa dhidi ya hawa watawala. It was the right thing kwa mimi, it was the right thing to do. Na kama nilivyosema, asingefanya hivyo angelaumiwa sana. Amekuja, mnataka na hiyo iwe issue jamani?